Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Mmoja kati ya vijana aliyestaajabisha umma wa Watanzania wengi ni huyu Amedeus ambaye aliamua kuacha ajira ambayo ilikuwa ikimpatia kila kitu kwenye maisha yake na kuamua kujiajiri kupitia ufugaji wa samaki, kuku pamoja na nguruwe. Na kukaribisha sana kukutana na kijana huyu ambaye ana ndoto za mafanikio na ameamua kuchagua njia yake mwenyewe ya mafanikio tofauti na mentality za watu wengi. Tafadhali bonyeza subscribe, lakini umwambie neno lolote kwenye sehemu ya comment. Hii ni Sponsor TV.
Iko Blue Wave Aquaculture Limited ambayo ni kampuni inajihusisha na ufugaji wa samaki. So leo nimeambiwa kuna semina ambayo inahusiana na masuala ya masoko. So tuko na mwanetu hapa atatuelezea namna ambavyo pengine watafaidika na soko hilo na ni kitu gani labda wamejifunza cha zaidi. Bwana, naomba ujitambulishe majina yako na hapa umekuja kujifunza kitu gani?
Kwa majina mimi naitwa Amedeus Mark Shirima.
Ndio.
Ni mkazi wa kwa sasa ni mkazi wa Pwani, wilaya moja hivi inaitwa Kisarawe huko.
Ndio.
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 Lengo na madhumuni ya mimi kuja hapa bwana, katika ufugaji wa samaki kuna changamoto nyingi sana. Mtu anaweza kafuga samaki asijue anaenda kuwauza wapi.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinileta hapa, cha kwanza nilitamani kujua kwanza ninafuga samaki nitaenda kuwauza wapi, au itafika sehemu nauza samaki kilo hadi 4,000, hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kwangu.
Kuwauza sehemu gani? Eh, ndio.
Kwa hiyo kilichonileta hapa nilikuja kutamani kujua, je, nitafuga samaki hawa nitawauza wapi?
Mm.
Alafu kingine kilichonileta kikubwa hapa ni namna gani nitaweza kuwa manage samaki wangu.
Ndio.
Maana vijana wengi tunao tuangalia sasa hivi au tulioko sasa hivi katika hii ulimwengu wa sasa, tunatamani kufanya kitu lakini hicho kitu tunachotamani hatuna elimu nacho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kilinileta hapa pia nilitamani kujua management ya wale samaki nitaenda kwa manage je.
Management ya samaki.
Na nimefika hapa, Mungu sio Asumani, kwa kweli nimefanikiwa kupata vyote nilivyokuwa natamani kuviona.
Mm.
Maana nimeona Director Mireja alichozungumzia kwamba tukijiunga na kampuni hii au tukifanya biashara na kampuni hii, cha kwanza atakachoweza kutusaidia ni kwamba kutupatia masoko ya samaki ambayo tunaenda kuwafuga, na kingine atafanya full management endapo mtu atajitokeza amesubscribe kampuni hiyo na kuweza kufuata matakwa ya kampuni anayotaka, ataweza kusaidia kwenye swala zima la full management na pamoja na kutafutiwa kwa soko.
Ndio. Ndio.
Na hicho ni kitu kikubwa sana aweza kufanikisha kwa huyu jamaa, maana wafugaji wengi wa samaki Tanzania wanateseka sana kwenye hilo swala la masoko.
So, ndio. Ndio.
Hata wakati tunapata elimu pale ndani, kuna dada mmoja aliweza kuongea kwa masikitiko makubwa kuzungumzia kwamba ana samaki mpaka sasa wamepita miezi 3 hawajatoka.
Miezi mitatu hawaja wauza.
Kwa hiyo jamaa kafanya swala kubwa sana, na sisi vijana ambao tunatoka ndo ambao tuna degree zetu kichwani huku, tukija mtaani tukakutana na faida kama hii, kweli natutia motisha
Ndio. Mm.
Kila kitu kina sababu yake. Je, nini kilimsukuma Amedeus mpaka kuachana na ajira na kuingia kwenye ufugaji kwa miguu miwili? Huyu hapa Amedeus anatoa udadavuzi wa kina ya kilichomsukuma mpaka kuacha kazi.
sana ya kuweza kufuga.
Hapo hapo kwenye vijana wamekuwa na mwamko mdogo sana kwenye kujiingiza katika hususan zile ajira ambazo sio rasmi.
Hicho ndicho kuelezea.
So ningependa kujua wewe nini kilikusukuma mpaka ukaingia, ulianzia wapi na nini? Eh?
Bwana, kitu ambacho kwa sipendi kutoka tokea nazaliwa ni utumwa.
Ndio. Ndio.
Yaani sipendi sana kwenda kutafuta pesa kwangu mimi niwe mtumwa wa mtu fulani.
Ndio.
Ni bora niwe mtumwa wa fedha yangu mimi na sio mtumwa wa mtu fulani.
Wa mtu mwingine, ndio.
Kwa kitu kikubwa ambacho kilinisaidia mimi au kilichonisukumia mimi kuachana na degree niliyosomea, maana of course nimesomea uhasibu.
Mm. Uhasibu, ndio. Chuo gani?
Kwa hiyo nikabidi nimesomea chuo cha uhasibu wa Arusha IAA, napatikana Njiro pale.
Okay. Okay.
Nilivyoona kwamba haina haja mimi kwenda kuwa mtumwa fulani, mtu fulani, maana nimetoka chuo mwaka jana, lakini mwezi wa saba nilifanikiwa kuajiriwa katika kampuni moja inaitwa Montessori iliyoko pale Mapinga pale.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini nilivyoona wanapelekeshwa pale sana, ikabidi nije kukaa chini nitulize akili nijue cha kufanya ni kipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini ninachowaasa vijana wenzangu ni kwamba kila chochote ambacho unataka kuchukulia hatua kina changamoto zake.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa, changamoto hazikimbiwi.
Changamoto hazikosekani.
Changamoto zinatafutiwa hatua ya kutatua. Sawa, au changamoto muda mwingi wazungu wanasema zinatafutiwa solution.
Ndio.
Kwa mimi kuja kwangu leo hapa ni moja ya solution nimekuja kuitafutia ufugaji wa samaki.
Solution, ndio. Kuja kuitafuta.
Na mimi muda mwingi sijajihusisha na masuala ya ufugaji wa samaki tu.
Moja. Mm. Mm.
Na nafuga minyama mingi, lakini kilichonileta leo hapa kupata elimu juu ya ufugaji wa samaki.
Umejishughulisha na mm.
Amedeus hakuishia kwenye samaki peke yake, ameamua kuwekeza zaidi kwenye wanyama wengine.
Ni wanyama gani wengine ambao unafuga labda?
Najihusisha pia na ufugaji wa nguruwe pamoja na kuku.
Na kuku. Okay. So far kwa sasa hivi una uwezo wa tuseme kuzalisha samaki au kuku kwa kiwango gani, kwa muda gani?
Kidogo mimi ndo naanza. Kwa hiyo siwezi nikasema naweza kuzalisha vitu vingapi actually, lakini kidogo upande wa kuku ndo nimeanza, upande wa nguruwe ndo ninaanza, upande wa samaki ndo ninaanza.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikasema nitatoa takwimu ya uwezo wa kuzalisha, siwezi bado.
Okay. Kwa hiyo kwenye upande
Ikabidi tumchukue maelezo mshikaji, ni mtaji kiasi gani alianza nao na inamuia vigumu kiasi gani na angependa kufika sehemu gani. Huyu hapa Amedeus anatudadavulia.
wa samaki labda ulianza na samaki wangapi na process zilikuwaje na nini?
Mpaka sasa nimefanikiwa kuanza na samaki 500.
Ndio.
Upande wa kambale na kambale 200, upande wa sato na sato 300.
Ndio.
Process ni simple. Ukipitia kwa direct Miraji, process zinakuwa simple sana.
Itakuwa ni rahisi sana.
Simple sana. Kwa hiyo ili wewe uweze kupata hii process, just consult na director Miraji, atakupa process. Process ni rahisi sana. Hata mimi kipindi na plani kuanza hili swala, nilihisi kwamba nitapitia milolongo mirefu. Kwa hiyo mimi nilipitia milolongo michache sana mpaka nafanikisha jambo langu, jambo fupi sana.
Sababu ulikuwa na watu ambao unaweza nasema nifuate fulani anielezee.
Ya hivyo.
Ikabidi mwanetu atuambie ugumu ulikuwaje kwenye kutoka kwenye ajira mpaka kuja kwenye kujiajiri.
Sasa wewe ulipata ajira tena, ulikuwa ukasema hukukaa sana, si ndio? Katika tuseme katika benchi kukaa sana ukapata ajira. Nini sasa ilikuwaje? Yaani ugumu ulikuwa wapi mpaka ukaamua labda ukasema kwamba bwana mimi ngoja niingie kabisa kwenye kilimo?
Ugumu uko pale. Watanzania wengi hatupendi kuendeshwa kama ushafuatilia.
Ndio. Yeah.
Hata wafanyakazi wengi makazini hufukuzwa kutokana na ile tabia ya kutokupendwa kuendeshwa, na mbosi anataka kukuendesha.
Endeshwa, ndio. Ndio.
Huwezi kuniambia kwamba utakuwa na hela yako usimuendeshe mtu. Yaani wewe hela yako lazima umuendeshe mtu ili hela yako iheshimike.
Ndio.
Yaani ile kutokana na mtu anataka hela yake iheshimike lazima akuendeshe. Kuna kauli moja wanasema usipojituma utatumwa kwa lazima.
Akuendeshe, ndio. Utatumwa.
Lazima watakutuma. Kwa mimi sikutaka kutumwa, ibidi nijitume. Kwa kitu kikubwa ambacho nawaasa vijana wenzangu, wawe na moyo wa kuachilia. Sawa.
Ndio.
Vijana wengi wanabeti.
Ndio.
Yuko kijana mmoja anaweza kaka labda 200,000, 300,000 kwenye odds mbili, si ndio?
Ndio.
Ile pale amekaza roho. Basi namna kama anaweza akabeti vile akatafuta odds akabeti. Basi vivyo hivyo ile akili anayotumia kubeti aipeleke kwenye kilimo.
Kama tunavyojua mitaji imekuwa changamoto kubwa sana. Je, nini kifanyike?
Na hapo hapo kwenye swala la ukiwaambia, ukifuatilia pia pages nyingi wanaambiwa kwamba tujiajiri na nini, unaona viongozi mbalimbali wa serikali wanasema tujiajiri, lakini ukifuatilia comments nyingi hata kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba tunajiajiri lakini hatuna mitaji. Lakini kijana huyo huyo ukimuuliza, nikikupa milioni 70 sasa hivi utaifanyia nini? Anaanza tena yani haelewi anataka kufanya.
Bwana, milioni 70 ni hela kubwa sana. Kuna mtu anaweza kaa na 500,000 akafanya kazi.
Ndio.
Sawa? Mtaji ni nguvu yako na mtaji mwingine ni utayari wako.
Ndio.
Je, niko tayari?
Utayari wako.
Bwana, mimi nisikufiche, mimi mwenyewe na degree yangu hapa nilipata kazi kukubaliana na hii swala ninalofanya.
Ndio.
Sawa? Usifikiri ni kitu kirahisi na nisiwadanganye kwamba kufanya kilimo ni kitu kirahisi, hapana. Ni commitment. Wewe unakubali, wewe unataka, si unanielewa?
Ndio.
Kuolewa ni kuchagua. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unakubali kuingia kwenye hii kazi. Sio yani, sio ni kujikubali wewe, mimi nafanyaje?
Inabidi ujitoe.
Kuna watu wanabeti wanajikubali. Kwa nini mtu asijikubali kujiajiri? Mtu anabeti pale anakubali.
Ndio, ndio.
Anasema mbona mimi naweza nikabeti. Kwa hata kwenye kujiajiri hivyo hivyo, kama mtu anakubali kubeti, ajiajiri, katika kazi inaenda. Na Watanzania wengi tuna ujinga mmoja ambao tunao kichwani wa kuamini kwamba umaskini ndio uzalendo.
Ndio.
Hiyo kitu ni mbaya sana, itawakosti wengi. Umaskini sio uzalendo. Kwa hiyo mtu ajitume anavyoweza, uzembe wake ndio umaskini wake.
Sio uzalendo. Ndio umaskini wake.
Saba.
Ndio.
Wewe kama una nguvu, una sehemu ya kuotesha hata miche miwili, miche mitatu, hebu otesha, utapata nguvu ya kuotesha minne kesho, utafika.
Ndio. Ndio.
Ikabidi mwanetu atuambie gharama kiasi gani alitumia kuanzisha projekti ya samaki pamoja na kuku. Kwenye nguruwe sikupata kumuuliza sana kutokana na muda, lakini samaki pamoja na kuku ameweza kudadavua vizuri tu.
Hapo hapo kwa ambaye afahamu labda anakuwa anakuangalia kwa sasa hivi, Anatamani kuanza ufugaji wa samaki, anatamani kuanza, kwa mfano tuanzie kwenye samaki, labda kuanzia kuchimba bwawa na nini, yani ili kugharimu labda kiasi gani, na nini?
Kweli Kweli mbuyu ulianza kama mchicha. Sawa. Kwa hiyo siwezi nikamfunga mtu mota nikamwambia kwamba ukitaka kuanzisha mradi wa samaki ni kitu kirahisi, hapana. Actually mimi ilinigharimu kitu kama milioni 2.5 mpaka kufika kuweza kumiliki samaki 500. Kambale 200 kama nilivyokuambia, sato 300. Kwa milioni 2.5 iligharimu. Na tunavyozidi kuendelea kula chakula, kama leo unaona nimechukua mfuko wa 90,000, si ndio?
Wa chakula.
Mfuko wa 90,000. Nyuma hapo nilichukua mfuko wa 60,000. Kwa hiyo ni gharama zinatofautiana tofautiana, ni mtu ajikubali, ajikomiti. Maeneo ni mengi Tanzania, mambo ni mengi ya kufanya, mtu asikate tamaa, apambane.
Na kwa kuku labda usie kidogo.
Kwa kuku, Kwa kuku mpaka sasa takriban nimetumia 1,100,600 kwa kuku 250.
Milioni moja Kuku 250.
Lakini
ambao ndo yani ndo kuku wako wa kwanza.
Lakini kwa kujichanganya changanya hivi nimepata tena formula nyingine ambayo inaweza ika minimize cost. Kwa tunazidi kwenda, si ndio? Unavyojichanganya unapata na namna unatembea wewe, mradi upate hela, hela yako wewe, hela halali bila kuchimba wala kumchimbua mtu. Sawa hivyo imenyoka. Kula. Unanielewa?
Ndio.
Usisaneli kampuni, chakula kipo. Ukinunua chakula, kwa vyakula kwanza viko, kwa mfano kwenye upande wa kuku, chakula ni aina tatu: starter, grower, finisher, full stop.
Imeisha.
Kachimba unapojua wewe, ukipata starter wape, ukipata grower wape, ukipata finisher wape.
Chukua unapojua wewe.
Bei ni zile zile kwa hichi kipindi, starter, grower, finisher zote zinakuwa ni 90 90. Ukipata chukua, wape kuku. Chimba, ingia kwenye magrupu, kutana na kijana kama mimi pia mtaani huko, niulize bwana Shirima, wewe unatoboaje hapa, nitakupa feedback.
Ndio.
Maana kuna feedback ni nyingi. Maana kama mfano mimi mpaka sasa hivi nazunguka kutafuta, nafanya research namna gani nitaweza kutoa kuku at least kwa mwezi. Sawa?
Ndio.
Kuku niwafuge kwa mwezi, niwatumie aina ya grower au Sasso au sasa niweze kuwatoa kwa mwezi.
Kwa mwezi ni
Kwa hiyo pilikapilika leo mfano nimefanikiwa kukutana na mama mmoja anatoka Dodoma, kanipa namna yeye anavyotoa, yeye anaweza kutoa kuku wa aina ya Sasso kwa mwezi mmoja na wiki 2.
Ndio.
Kwa naweza nikatembea tena nikakutana na mwingine ataniambia hata kwa wiki 3.
Kwa wiki 3.
Yote na yote tunafanya research, tunajituma, tunaungua na jua, baadaye tuje kukula hela yetu chini ya kivuli.
Chini ya kivuli, ndio.
Sawa, Watu wa Chuga wanasema uje kumenya, kumenya taratibu bila kelele.
Vijana wa Chuga mmechangamka sana hasa kwenye masuala ya fursa.
Kaambia basi hebu shauri serikali tufanye nini sisi kama vijana?
Serikali itutafutie masoko.
Ndio.
Yaani serikali ipambane juu chini, ipambanie tutafutie masoko.
Masoko.
Maana sasa hivi kwamba wanatuambia tuwajiajiri, waweke kwenye kichwa chao kabisa kwamba ukimwambia mtu ajiajiri, ajira ambayo iko haraka haraka sana sana Tanzania, kama tunavyojua kilimo ndo backbone ya Tanzania. Uti wa mgongo wa Tanzania ni kilimo. Wakae tayari huko kijimanage, wakipanga zile hela ambazo wanazipata watutengenezee masoko, watutafutie masoko.
Ndio.
Tumekubali tunajiajiri, ila tutafutie masoko.
Changamoto imekuwa kubwa sana kwenye
Masoko ya kuku, masoko ya nguruwe, masoko ya samaki kama hivyo. Sasa hivi Bwana Miraji hapa anapambana kuwatafutia.
Ndio.
Hii ingekuwa ni kazi ya serikali. Tumeambia tujiajiri, basi wapambane kututafutia masoko.
Wapambane kutafuta masoko.
Tutafutie soko la vitu ambavyo tunazalisha Tanzania. Cha kwanza tutatoa vijana wengi sana. Unafikiri kinachowaponza vijana wengi kutokufanya biashara au kutokufanya kilimo ni masoko? Hata wewe mwenyewe unaelewa masoko.
Masoko, ndio.
Unaweza ukatoa wanasema unaweza ukapiga ngumu nyeusi ukasema una force kufuga. Kumbe hata hujui unaenda kuuza wapi Mungu wangu.
Umeona kuna dada pale analalamika anasema
Oh, watupambanie hilo swala, tunateseka kwenye hilo swala. Kufuga kweli tutafuga. Ila basi serikali tutafutie masoko, wapambane na wao.
Kwa upande wa mitaji labda uwezeshaji.
Maana ukiangalia mkulima naye anatoa kodi ndefu.
Ndio.
Fanya masiara, mtu analaza gunia 200, 500, 600, 1000 za pumba, mtu anauziwa gunia moja 40,000, unaweza kupiga maximum hapo ni shilingi ngapi mtu anachukua hizo gunia?
Ndio. Ni hela nyingi.
Kwa mwezi.
Ndio.
Kuja hizi grower starter, mtu anazichukua, mtu anachukua kwa mwezi, mtu anachukua grower kuanzia 30 hadi 40. Kwa hiyo wakulima wanaingiza kodi kubwa sana serikali. Basi serikali tupambanie na sisi kutupatia masoko, tupate masoko na sisi.
Ndio.
Hivyo ikiwa wakiweza kumanage masuala ya masoko, vibaka atapungua. Tutafanya kazi,
Nikashawishika kusikia, je, wazazi wake wana mtazamo gani kwenye jambo hili ambalo Amedeus ameamua kulifanya, especially mentality za wazazi wa Kitanzania ama wa Kiafrika. Wanaamini kwamba kijana akiajiriwa ndo ataweza kuwa na maisha mazuri.
Natamani kusikia kwenye upande wa familia, maana familia of course zimejengeka hivyo kwamba tunamsomesha kijana wetu
Bwana,
baadaye aje kuwa bosi labda wa sehemu fulani na nini.
bwana, nikikugusia kwenye familia utacheka.
Ndio.
Mimi kwenye familia yangu nimesoma mwenyewe. Familia yangu kwa wanajua mimi nikitoboa ndo nitakuja niajiriwe, yani cha kwanza niajiriwe serikalini, yani cha kwanza.
Kuwasaidia. Ndio.
Yani hata familia yangu kwa wanapambana akisikia nimeajiriwa serikalini, watafurahi kinoma. Yani ndio matarajio mimi kwetu tuko watano, nimesoma mwenyewe. Wao plani zao wote wamewekeza pale, vimbuzi vimeisha nyumbani, kila kitu.
Uza shamba.
Leo hii nikiwaambia nafuga hawatanielewa. Yaani hawanielewi maana wanataka niajiriwe. Yaani wao asi ameajiriwa bana. Kwa hiyo mimi sasa na mimi kuolewa nimekuambia ni nini? Kuchagua.
Chagua ndio.
Mimi nimeamua kuolewa na kilimo. Sawa? Kwa hiyo mimi napambana.
Kwa hiyo so far hawajui kitu chochote wazazi.
Hawanajulia wapi wanataka niajiriwe. Kwa hiyo mimi wakae watulie, Mungu ajalie, Mungu abless, wataona mafanikio yangu kupitia ninachokifanya.
Ina maana huku ambako unaishi sasa hivi umenunua au ni umekodi?
Sijanunua, mimi nimefadhiliwa tu huko ninapokaa. Sawa, nimefadhiliwa napokaa huko na nasema na raha za ndugu, tuseme ndugu.
Okay. Kwa hiyo shamba ambalo unafugia pia ni la hao hao.
Kwa tunapambana. Hisho tunapambana, tuna invest nguvu, akili, uwezo, mihangaiko tuweze kufikia malengo.
Ikabidi atoe wito kwa uchungu mkubwa kwa wazazi ambao wanawabania watoto wao na vitu vingine kama hivyo. Yaani hawapendi watoto wao wajisikilize mawazo yao ya kuona fursa mbalimbali na kuzikimbilia. Badala yake wanataka waendelee kuwa kwenye system za kutumikishwa kwenye ajira na vitu vingine kama hivyo.
Nikupa fursa uongee na wazazi ambao wana tu pressurize, maana sio wewe peke yako, ni watu wengi ambao wanaambiwa kwamba hawatafuti kazi, hawafanyi nini. Unajua kijana akipeleka idea nyumbani ni wao ndo wa kwanza kumcrash, tumekusomesha kwa hela nyingi, lakini bado tena unakuja unatudai mtaji, si ukatafute kazi uajiriwe, hata ujitolee upate hata 100,000 au vipi?
Nikupe mfano mzuri. Waswahili wanasema ukitaka kuruka agana na nini? Na nyonga.
Na nyonga.
Agana na nyonga. It means kwamba kabla hujaruka unaweza usipogana na nyonga, ukiruka unaweza kaumia, si ndio?
Ndio.
Agana na nini? Na nyonga.
Na nyonga.
Sasa sisi nyonga ya mafanikio ni commitment.
Commitment, ndio.
Commit yourself first kwamba naweza kufanya kitu fulani, ingia mtaani kafanya. Na mzazi aamini juu ya mwanae. Ama karatasi tunaosomeshwa ndugu yangu, find x, find y, huu ni utopolo.
Kweli?
Si unanielewa?
Ndio.
Katafute maisha yako mwenyewe. Sasa hivi ajira serikalini ni ndogo sana. Ajira ni ukikuja kukata ukitafuta takwimu ya watu walioajiriwa na watu waliojiajiri, actually tunaweza kusema ni 1 ya 4, 1 ya 5 au 5 ya 2, 5 ya 1 hivi.
Ndio, ni chache. Ndio.
Yaani watu waliojiajiri ni wengi. Unanielewa eh?
Okay.
Kwa wazazi wawasapoti watoto wao. Yaani mtoto ukiona mtoto anakuomba mtaji, asimkimbilie haraka, mpe.
Ndio.
Mpe haraka sana, mpe akapambana. Akikaa nyumbani kwako atakujazia nzi, atakujazia watoto hapo.
Kweli?
Yaani mtoto akikulilia mama nisaidie kiasi fulani nikapambana, mpe akapambane. Ana akili huyo. Sio sana mtoto anakaa nyumbani anakaa hapa anakuambia mama na apply kazi. Nchi ya baba yako hii.
Ndio.
Nchi ni ya serikali. Pambana kwanza, huku unatafuta kazi kwa maana ndoto zako, maana kwanza hamna mtu mwenye ndoto ya kuajiriwa. Mtu ana ndoto ya kutoboa.
Ya kupata hela.
Mtu ana ndoto ya kufanikiwa, hamna mtu mwenye ndoto ya kuajiriwa.
Yeah. Ndio.
Jiajiri mwenyewe utafanikiwa. Hivyo tu.
Marafiki labda wanakuchukuliaje? Wale ambao ulikuwa unafanya nao kazi, uliosoma nao.
Bwana mimi sasa hivi, bwana mimi sasa hivi sifuatilii mtu, simsikilizi mtu, nasikiliza nafsi yangu inachosema. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wasikilize nafsi zao zinavyosema.
Nafsi zao zinasema.
Ukiamua kupambana pambana, usipotaka kupambana kuwa makini. Hii 50-50 hii kwa wanaume, hii 50-50 hii kuna mwanaume kulipiwa mahari. Kwa hiyo makini tutoboe.
So far malengo yako kwa ufupi kwa miaka labda tuseme 5 ijayo unajiona sehemu gani?
Siwezi nikasema najiona sehemu gani, ila mimi mipango yangu mimi ni kufanikiwa na sio kutoboa.
Kama mipango yako Ndio.
Maana kutoboa ni mtu kula mlo asubuhi, mchana na jioni. Kufanikiwa ni ile mtu huyo huyo kulisha watu watano na kuendelea, mlo wa asubuhi, mchana, jioni, na kuweza kuwa na hela emergency kwenye akaunti yake ambayo ina kazi.
Ndio. Kuendelea. Ndio.
Unanielewa? Huyo ndo mtu kafanikiwa. Kama kuna mtu naye unanisikiliza huko nyumbani, unapata hela ya kula chakula cha mchana, cha asubuhi na cha jioni, wewe hujafanikiwa, umetoboa tu.
Ndio. Asubuhi na cha jioni.
Kwa hiyo kuwa makini, ndoto yako inaweza kafifia, unaweza kuja kusumbua watu baadaye ukizeeka.
Tafuta hela ambayo ina kazi, weka kwenye account. Ukija ukazeeka watu wasikutengenezee nyumba huko kijijini wa kuficha.
Ndio.
Hivyo pambana. Ujana ndo unachagua uzee utakapokuja kuishi. Ukicheza hapa vibaya, ukija kuwa mzeeni huko utatengwa. Pale unakuja kuumwa, mtu anakufuatilia, anakuacha, si hauna hela.
Ndio.
Utaachwa hapo. Kwa hiyo nimerudia, kuolewa ni kuchagua.
Kuolewa ni kuchagua. So far miradi yako sasa hivi ina tuseme ina muda gani?
Si miradi yangu ina muda mwanangu.
Ni kama
Ni miezi, si miezi 3, mwingine una mwaka sasa hivi. Mradi wa nguruwe sasa hivi una mwaka.
Ina maana hata kuvuna bado
Bado tunapambana. Bado tunapambana, tunatafuta maisha.
Bwana bless sana. Huyu mwanetu anafuga, ameamua afuge samaki, afuge nguruwe, lakini afuge pia na nini na kuku ili kuweza kujikwamua kimaisha. Of course kama tunavyojua ajira zimekuwa ni ngumu sana sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa vijana, kama mlivyomsikia, tupambane na tusikilize akili zetu zinasemaje. As long as hatufanyi kitu kibaya, lengo letu sote ni mafanikio. La mwisho
Hapo cha kuongezea kabla hujaendelea la mwisho, kuna msemo mmoja anasema watu duniani, ndugu hatubebeki, ila ukiamua kubebwa utabebeka.
Ndio.
Waishi nayo hiyo.
Ndugu
hatubebeki, ila mkiamua kubebwa mtabebwa.
Mtabebwa.
Sawa? Mtabebeka kwa ufupi. Maana wapo ndugu wengi wanalalamikia ndugu zao sana. Kwamba ndugu ameenda mjini ananikataa, ndugu ameenda mjini sio ananipa kazi hii ni ngumu, siwezi kutoboa. Hapana. Hakuna hela laini.
Hakuna hela laini.
Hela zote ni ngumu.
Ngumu.
Watu unamsikia mtu uko Freemason huku hujua anachopitia ni nini.
Nao wanafanya kazi.
Kila mtu anateseka, kila mtu ateseke anachokijua afike anapofika.
Ndio.
Ndugu akikubeba bebeka, usipotaka kubebeka rudi kwenu.
So far huyu ni Amedeus akitupa nasaha zake of course kuhusiana na masuala mbalimbali ya mafanikio. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel yetu ili kuweza kupata updates nyingine kama hizi. Asante.
I hope umeenjoy na kujifunza vitu vingi kwenye safari ya kijana huyu ambaye ameishangaza jamii yake kwa kuacha kazi ya kuajiriwa na kuamua kujiajiri. Na sasa hivi anakuambia yuko busy vibaya kuliko ambavyo alikuwa ameajiriwa, lakini anaenjoy kutokana na anapambania kitu cha kwake mwenyewe. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili kuweza kutusupport tupate nguvu ya kukuletea documentaries ama interviews za masuala ya kilimo pamoja na ufugaji na fursa nyinginezo ambazo zinapatikana katika jamii. Hii ni sponsorTv, jina langu naitwa Sponsor. Bye bye. Samaki 1500 sato, umeona, lakini 4500 kambale, umeona. Kwa hiyo hili ni bwawa la size yake ni 10 kwa 15 mita, yani huku mita 10, yani huku mita 15 kwa mita 10. Kwa hiyo hii hapa bwawa. Kwa huduma za kuchimbiwa mabwawa unaweza uka contact, ukawasiliana na sisi ili kuona namna ambavyo unaweza ukapata huduma hizi. Usiogope, ufugaji unalipa. Yule samaki chura.